DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Rashid Chilumba. Kwanza lakini habari kwa ufupi. Israel na wanamgambo wa Hamas wamepambana kwenye maeneo ya kaskazini na katikati mwa Gaza kileo. Ufaransa imewatolea mwito raia wake kutoizuru kanda ya Mashariki ya Kati kutokana na wasiwasi wa usalama. Na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz anajitayarisha kwa ziara nchini China. Habari kamili. Gaza. Vikosi vya Israel vimepambana hii leo na wanamgambo wa Hamas kaskazini na katikati mwa ukanda wa Gaza, huku Israel ikisema imemuua kamanda wa kundi hilo aliyekuwa akipanga mashambulizi dhidi ya misafara ya misaada ya kiutu. Wakazi wa kambi ya wakimbizi ya Al Nusrat iliyopo katikati mwa Gaza wamesema watu kadhaa wameuawa au kujeruhiwa baada ya Israel kufanya mashambulizi kutokea angani, ardhini na baharini na kwamba misikiti miwili imeharibiwa. Kwa upande wake, Israel imesema operesheni yake imefanikisha kuuawa kwa Ridwan Muhamed Abdullah aliyeamuru kushambuliwa kwa misafara iliyobeba misaada kwenye kijiji cha Jabalia kaskazini mwa Gaza kwa dhamira ya kundi la Hamas kupora shehena hiyo. Katika muda wa saa 24 zilizopita, mamlaka za afya za Gaza zinazosimamiwa na kundi la Hamas zimesema mapigano yamesababisha vifo vya watu 89 ikiwemo 25 waliouawa na shambulio la kombora lililoilenga nyumba moja katika kitongoji cha Al Daraj. Paris. Ufaransa leo imewashauri raia wake kutofanya safari za kwenda Israel, Iran, Lubnan na eneo la Ukingo wa Magharibi kufuatia wasiwasi unaoongezeka wa kutanuka kwa mzozo wa kijeshi kwenye kanda ya Mashariki ya Kati. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ufaransa Stephanie Sejourne ametoa ushauri na tahadhari hiyo wakati wa mkutano wa dharura wa usalama ulioitishwa na serikali ya nchi hiyo. Amesema maafisa wa Ufaransa hawatotumwa kwenda mataifa aliyoyataja na familia za wanadiplomasia wa nchi hiyo zitapaswa kuondoka mara moja kutoka mji mkuu wa Iran, Tehran. Tahadhari kama hiyo imetolewa pia na Urusi na India. Inafuatia matamshi ya viongozi wa Iran wanaosema kwamba wako mbioni kulipa kisasi kwa shambulizi la mnamo Aprili mosi inaloaminika kufanywa na Israel dhidi ya jengo la ubalozi wa Iran nchini Siria. Watawala mjini Tehran wamesema Israel imefanya kosa kubwa na ni lazima iadhibiwe. Israel nayo imeonya kwamba itajibu kikamilifu shambulizi lolote kutoka Iran. Berlin. Kansela Olaf Scholz wa Ujerumani atakwenda China kesho Jumamosi kwa ziara ya siku tatu itakayotwama juu ya masuala ya biashara, akitumai kuvutia mahusiano ya karibu na Beijing katika wakati Marekani na Umoja wa Ulaya zinatishia kuziwekea vigingi bidhaa kutoka China. Scholz ambaye atafuatana na ujumbe mkubwa wa wafanya biashara na wakuu wa kampuni za Kijerumani amepangiwa kufanya mazungumzo na Rais Xi Jinping pamoja na maafisa wengine wa ngazi ya juu wa China. Anatarajiwa kulizusha swala la umuhimu wa kuwepo usawa katika kulifikia soko la China, jambo ambalo makampuni ya Kijerumani yamelilalamikia kwa muda mrefu. Ajenda nyingine itakuwa ni uzani wa ushindani kibiashara baada ya nchi nyingi za Magharibi kuituhumu China kwamba inatoa ruzuku kubwa kwa viwanda vyake kuzalisha bidhaa nyingi kupita kiasi. Hivi sasa Umoja wa Ulaya unalenga kuziwekea vikwazo vya kiushuru bidhaa za China ikiwemo magari ya umeme na paneli za kufua umeme kwa nguvu ya jua na upepo kutokana na madai ya kuuzwa kwa bei nafuu. Naendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Seoul. Afisa wa ngazi ya juu wa China yuko nchini Korea Kusini tangu jana Alhamis kwa mazungumzo ya kuimarisha ushirikiano baina ya madola hayo mawili. Taarifa za safari hiyo ya Zhao Lei ambaye ni mwenyekiti wa bunge la umma wa China na anayezingatiwa kuwa kiongozi wa tatu kwa nguvu ya madaraka ndani ya chama tawala cha kikomunisti zimetolewa na shirika la habari la Korea Kaskazini. Tayari amekutana na mwenzake Chu Ronghai na kujadili nia ya kutanua mahusiano na kubadilishana uzoefu kwenye uga wa siasa, uchumi na utamaduni.
Inaarifiwa mashauriano hayo ndiyo ya ngazi ya juu zaidi kati ya viongozi wa pande hizo mbili katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Yamefanyika katika wakati serikali mjini Pyongyang inajaribu kuboresha usuhuba wake na China pamoja na Urusi chini ya kiwingu cha kutengwa kimataifa na mbinyo kutoka Marekani na washirika wake wa Magharibi. Kandanda. Kocha wa klabu ya soka ya Bayern Munich Thomas Tuchel amesema hatoitizama mechi ambayo yumkini itaiwezesha klabu pinzani ya Bayer Leverkusen kutangazwa mabingwa msimu huu ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga hapo siku Jumapili. Leverkusen itateremka dimbani kupimana ubavu na Werder Bremen kwa mchezo utakaoamua iwapo vijana hao wa kocha Xabi Alonso wataandika historia ya kutwaa taji la Bundesliga na kumaliza utemi wa Bayern Munich waliolinyakua taji hilo kwa miaka 11 mfululizo. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.